Karibuni tena ndugu zangu, popote pale mnazidi kufuatilia Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba mnaendelea vizuri kabisa. Mniite Mr. Double J, and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba mniambie mnanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni msisahau kulike hii video, maana mkilike mtakuwa mmenisupport sana, na niseme asante kwa wote ambao tayari wamesha like video hii hapa. This time round nataka nikwambie kitu. Ruto hatoboi hii kesi ya Albert Ojwang, na hata hawa vijana wake hawatoboi kabisa. So State Control Media The Star wanaripoti kwamba Deputy Inspector General Eliud Lagat and his personal driver were present when Albert Ojwang was killed. He was beaten and killed while handcuffed. Nataka nikutengenezee picha fulani ili uelewe kitu ambacho kinaendelea hapa. So tunatoka hapa Nairobi, tumetumwa tunaenda Migori kuchukua Albert, na ndo tunataka pia tuonekane watu wazuri. Tunaambia kina mama au tunaambia mama na baba wa Albert kwamba tunamchukua tunampeleka Nairobi, kuna maswali yataulizwa kuhusu posts ambazo aliweka kwa X about mkubwa fulani, sio? Na kwa sababu tunataka kuonekana wazuri zaidi, tunaenda kwenye kituo cha polisi ambacho kipo karibu na nyumbani kwao Albert. Tunaripoti kwa mkubwa wa OCS au maafisa wa polisi wa pale kwamba sisi tumemchukua mjomba huyu hapa, tumemtoa hapa mtaani kwenu, tunampeleka Nairobi kumuuliza maswali. So unaona kabisa wana nia nzuri mpaka hapo. So tunasafiri, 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 tunakuja Nairobi. Tunapiga hesabu tufanyeje hapa? Afikiri kitu kinatuambia hebu tuende Karura Forest, kwa sababu angalia hapa kichwa cha habari cha The Star kinasema Ojwang tortured into coma in Karura. Tutakuja hapo baadaye. So tumefika Nairobi, hesabu zetu zinatuambia wacha tuende Karura. So huku Karura, Lagat na dereva wake wapo wanashuhudia, hired people ambao hatujui kama ni DCI, hatujui kama ni maafisa wa polisi, hatujui ni kina nani, wanampiga. And of course sasa hivi najua anaulizwa maswali kuhusu what he posted, si ndio? Ehe, wanamuuliza maswali kwa nini? Na anapigwa na anapigwa. So inafika point ambapo huyu jamaa yupo hali mahututi. Unajua kuna level ukipigwa pumzi yenyewe inakatika, yani unaanza haupumui, yani kabisa wanaona kabisa huyu kwa kama lisali moja hivi atakuwa ameenda. Alafu wanagundua unajua now the problem is tulikuwa tushaambia baba na mama, tukaripoti kwa polisi kwamba tumemchukua jamaa, so tayari wanajua ni sisi tuko naye. Sasa wanapiga hesabu, wanaangalia watafanyaje hapa Karura Forest. Wanaamua ndo huu mtu asikufie huku nje, isemekane ni sisi tumemuua, tumpeleke Central Police Station. Why? Central Police Station ni rahisi, tunaweza tukatafuta sababu za huyu mtu kufa, kwa sababu by this time tayari wanajua huyu mtu anakufa, mpaka wanafikiria, unajua hawawezi wakati wakampeleka hospitali, hawawezi wakampeleka kabisa hospitali, kwa sababu sasa hospitalini akikufia hospitalini, so watasema ni kina nani walimleta? Si ni wale walimchukua huko Migori. So what they do, wanampeleka Central. So hapa Central inabidi waambie wale maafisa wa polisi ambao walikuwa pale, akina OCS Talam, kwamba inabidi tukubaliane, huyu mjomba huyu kuna namna tumetembea tembea kwake huko nje and ni kama anaweza akatuacha muda wote, so tunataka tumweke hapa, alafu baadaye tutoe ripoti kwamba jamaa alijigonga. They were sure kabisa huyu jamaa anafariki, so wakatengeneza kistatement fulani, yani wakajaribu kutafuta idea, wakajaribu wafanyaje kutafuta, wakaona tuseme alijipiga kwa ukuta. So kujipiga kwa ukuta si ina backfire hapa? So ku backfire wana split, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanakubaliana kwamba tuseme alijipiga kwa ukuta. So kujipiga kwa ukuta imekataa kuingiana hiyo, watu wamekataa kwa sababu wanaulizwa, nyie mliona wapi akijipiga kwa ukuta? Kuna CCTV? Hawana. Ehe, aya, toeni nani CCTV camera labda za nje tuone kama mkiingia na huyu mtu alikuwa kwenye condition gani. Hawana hiyo pia. Sasa unajua kila mtu anafaa kubeba mzigo wake sasa hivi, eh? So lazima watu wa split. DCI sisi tulimleta akiwa vizuri, OCS aliletwa hapa akiwa hajiwezi. Now which is which? Which is which? Hebu turudi hapa kwa Karura. Mbona mtu apelekwe Karura?
Karura tuna historia yake. Kwani walikuwa wanataka kufanya nini? Walitaka kumuua. Lakini kwa sababu kuua tayari walikuwa washaripoti huko ni sisi tuko naye, wakawa na uoga, sisi ndo tutaulizwa tulikuwa naye ilikuwaje? So wakampeleka Central. Sijui kama mtu ananielewa. Anyway, before niingilie ndani, nataka nikuonyeshe kazi ambayo tulifanya huko Mumias, Rise and Shine Children's Home. Na hata kabla sija kuonyesha mtazamaji wangu, nichukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote, kila mtu ambaye alichangia. Unajua mara nyingi tunapozungumzia 20 Bob Challenge watu wengine huwaga hawaichukulii serious, but again huwa ina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Kwa mfano kama unavyoona kwenye hii video, I think kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hatukutaja, lakini mwisho wa siku tukafanikiwa kupata kama mattresses, kwa sababu wakati nilikuwa natembea kwenye dome, hizo sehemu zao za kulala, kuna wengine walikuwa wametandikiwa, I think ni sijui ni shuka au nini, walikuwa wametandikiwa hapo chini, but again ikawa muhimu sana kwa sababu sasa floor baridi, wale ni watoto wadogo, ikawasaidia sana. In fact msimamizi wao alifurahia sana, hakutarajia mattresses, so watoto at least walale vizuri. Apart from hizo mattresses, of course kama nilivyowaambia, maharagwe, mahindi, mchele. Unajua maharagwe, mchele, maharagwe, mahindi, hapo unajua una ugali eh? Una maharagwe, una githeri, una mchele, yani tayari kuna namna tu yani umekuwa sorted vizuri sana. So at least kwa upande wa chakula walikuwa vizuri sana, then mafuta ya kupika ikawa muhimu zaidi. Lakini pia watoto wa kike walifurahia kuona pia tuliwaletea zile sanitary pads. Of course kuna watoto wa kike ambao wana umri mkubwa kidogo, na hivi vitu wanavitumia. You can imagine hiyo mess bila sanitary pads na vitu kama hivyo. So pia tulileta kwa wingi, itawashikilia kwa muda, naweza nikasema hivyo. Lakini pia sukari muhimu sana, asubuhi chai nini, uji, wanaweza wakajua ni namna gani wanafanya mambo yao pale ndani na hivyo vitu vingine. So you can see tulifika, walifurahia sana, and very big shout out kwa mara nyingine tena kwa kila mtu ambaye alishirikiana na sisi. Watu wangojee nyingine, na wengine wanasemaga oh sio nini, lakini watu wanapata usaidizi ndugu yangu mwisho wa siku, and hatuwezi tukachoka kuendelea kupambana. Hawa ni watoto wetu, and there is no way mimi naweza nikasema jamani, hii hapa hatuwezi tukafanya kwa sababu kuna wawili watatu ambao wanaona ni vigumu. So hizo ndo videos tayari mlinituma, nime deliver kama mnavyoona. Naamini kila kitu kitakaa vizuri. Hebu turudi hapa Karura Forest. Tuna historia yake. Wakashindwa kumwacha huko Karura, wakampeleka Central Police Station, Albert. Anyway, unatakiwa kuelewa, na hii hapa nakuwekea kwenye screen eh. We've maintained from the start that Albert, sorry, was not killed inside Central Police Station. I think we need to be extremely cautious with IPOA, especially after they paraded so-called witnesses who claim to have heard screams from the cells. The truth could be that by the time Albert was brought back to Central, he was already dead. Si nimekwambia hiyo ilikuwa inatumika kama daraja. Tuseme tu alikuwa hapa ndani amejipiga kichwa ukuta, alafu tukamchomoa. Lakini hapa Lagat na timu yake hawakupiga hesabu nzuri. If this is what happened, naweza nikasema hivyo. But again, asante sana Taalam, huyu OCS ambaye alikuwa on duty that day kwa kukataa hii story. You know, huwezi mbona unataka kumsacrifice? So OCM Talam denies killing Albert Ojwang after DCI names him prime suspect. Aje sasa. Aje. Yani kwanza hata Amin. Unajua Amin na IPOA anatuchezea. Kwanza hii IPOA inatakiwa kufungwa kabisa. Nimeona Orwoba anasema kama kuna vitu vinatakiwa kupelekwa nyumbani mapema kabisa ni hiyo IPOA. Kwa sababu IPOA kazi yenu ni kufanya uchunguzi, muangalie ni kitu kipi kilifanyika saa ngapi na kina nani. Then sasa nyinyi mnaanza kuchukua upande. Kwamba nyinyi mnaamini ni upande fulani ilifanya vizuri, upande fulani ilifanya vibaya. No, it doesn't make sense. Hebu tuiangalie vizuri. Now OCS na timu yake wako station. Unaweza kupata hata hawajui kinachoendelea. DCI wametoka Migori na mtu. Yaani unajua there is no way OCS angekataza ma DCI kuingiza ndani mwili. Ni vigumu sana kwa sababu do you know hizi police stations zinakuwa operated na orders. Kuna nyingine inaweza OCS akiambia yule ambaye anakuwaga pale inaitwaje?
Pale pale pa kuandikia OB, sio inaitwaje pale? Unajua OCS akisema huyu aingie, ataingia. OCS akisema huyu asiingie, hataingia. So at the end of the day ni orders zinafanya hapa. Sasa you can imagine Lagat amepiga simu, ameambia OCS kuna mtu tunamleta hapo, inabidi aingie ndani. Hai ndugu yangu, utakataa? So I think OCS naye akakubali. So unajua naye ameachiwa shida. IPOA nao wanafanya huko. Lakini IPOA anaweza hata Amin DCI mwenyewe anasema. But hapo ukiangalia jamani, OCS alikuwa na shida gani na, nataka mnionyeshe OCS alikuwa na shida gani na Albert? Na kama DCI wakimleta mtu, mbona wataanzaje kumuua huko ndani? Wataanzaje? Kuna mtu nimemwona na post. Ai, hebu niangalie hiyo post. Kuna mtu anajaribu kutetea Lagat but inakuwa ni ngumu. Hebu niangalie. Acha nikuangalilie hapa. Kuna kitu mtu ameandika hapa and I was like, huyu anasema nini? I think nimeipata. Nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo kumtetea huyu na nini ngumu. Iko wapi jamani? Mbona kama hiyo post inanipotelea? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Eti nani ni mtu experienced kiasi cha kwamba hawezi akafanya ujinga wowote. Haiwezekani hivyo wengine wanavyofikiria. Sasa sikiliza hapa. Huyu ameandika kwamba the painful truth is that DIG Lagat is not a mono in police service. I refuse to believe he could have killed Albert Ojwang and in that manner if he wanted to. As a professional top senior officer, if he wanted to kill Albert, he could have killed him in a different way, not in the public police cell. Okay. Another bitter truth is no commanding officer can allow a suspect to be killed in his station cell. In the case of Samson Talam, OCS Central Police, Nairobi. For example, DIG who operates with intelligence knows well that many things will come to block him if he was to succeed the current IG. With that, he couldn't be that reckless. The person who ordered the killing of the guy could be different from the person who ordered his arrest for safe custody before arraignment. Ebu sikiliza hapa vizuri. The person who ordered the killing of the guy could be different from the person who ordered his arrest for safe custody before arraignment. The act is that not okay. The act is sad and must be called out and justice to be served. The perpetrators must be brought to book. Let the family get justice. If there are those using his death for political gains, then they must also give us answers. Aya, sasa huyu inabidi tumwambie ukweli before hata turudi upande ule mwingine. Eti mtu ambaye alitaka Albert akamatwe ni tofauti na mtu ambaye alisema Albert auawe. Ai. Sasa mnataka kuweka CS kwa shida kwa sababu CS, okay, unajua hata sasa amenichanganya tayari kwa sababu anasema pia hakuna namna ambavyo polisi ambaye yupo pale kwenye station anaweza kukubali mtu auawe, but at the same time anaamini Lagat hawezi akaua huyu Albert kwa hiyo njia ambayo inasemekana. But again, sikiliza, this is possible. Chukua Albert Migori, mpeleke Nairobi, muingize Karura. Kwani ni nini anaweza kafanya asimuingize Karura? Anaweza akampeleka Karura, mpige. Sasa kwenye kumpiga, si ndo wanataka aseme, wewe hii ulipost kwa nini? Hiyo nyumba yangu ya Dubai ambayo nilinunua $2.5 million, hiyo wewe ulitoa wapi? Ulisema kwa nini? Uliandika kwa nini? Of course lazima kuna hiyo torture ndo aseme kitu ambacho kilifanya au alitoa wapi na nini na vitu kama, ataje wengine ambao alikuwa nao na vitu kama hivyo. That's true. Umeelewa? But again, unajua sasa kuna watu ambao walikuwa reckless kwenye kumpiga Albert. I think sasa hapa ndo shida inaanzia. Sikiliza vizuri. Kuna watu wanampiga hapa Albert, though akina Lagat nao na dereva wako huku nyuma wanaangalia. Of course watakuwa wanajiuliza labda, au not kujiuliza but kumuuliza Albert kwamba mbona ulipost, mbona mbona mbona, maswali yanakuwa mengi. Ukijaribu kusema hujui unapigwa. So I think wenye kupiga nao wakatumia nguvu zaidi. So kumpiga ikawa jamaa hajiwezi. Sasa hapa kwenye kujiweza ndo sasa unajikuta haujisikii vizuri, hali mahututi. Ai, sasa hapa ndo anashangaa huyu mtu atakufia hapa. Akikufia hapa ni noma. Unajua huko nyuma tulishasema ni sisi tuko naye. Naomba uone hiyo point. Au nataka uone hiyo point. So inabidi tupeleke tu Central, kufia huko tutamtoa tumpeleke City Mortuary. Now Hiyo mpaka wanampeleka Central Police Station ndo wamtoe wampeleka City Mortuary. Inamaanisha there is something going on hapa. So anaweza kawa hakutaka kumuua, alitaka kama kutafuta information fulani kupitia kumpiga. Sasa kumpiga kwenyewe ndo labda majamaa wakapiga sehemu zingine za ajabu. Sasa unajua mwili sio lazima upigwe na mawe kubwa. Mwili yeye kupata taarifa kwamba mtu kuna sehemu tu amepigwa kidogo tu, yani ameguswa tu jamaa akaanguka akafariki. Haukutaka kumuua, lakini sasa wewe kuna sehemu nao umegusa, ikaleta shida. So at the end of the day I think hii ndio kitu ambacho kinaleta imemletea shida Lagat. But all in all, itabidi tukubaliane kwamba Raila na broad based yake, hiyo broad based ambayo mnaizungumzia leo hii, hiyo imeisha hiyo. Watu hawawezi wakaiamini kiasi cha kwamba unaona hata reactions, wachana na reactions, okay, tuachane na reactions. There is no way Raila utasupport serikali hii iwapo vitu kama hivi hapa vitaendelea. Hata statement yake Raila kwenye Facebook, hata ukiisoma tu statement yake Raila yenyewe kwenye Facebook, ukiisoma vizuri, sio Raila ambaye watu wanamjua, but again itakuwa ni vigumu sana watu kumwamini. Hiyo I'm telling you for free. So kuna swali hapa nataka nikuulize, should Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat resign over Albert Ojwang's death? Swali tu. Nimeona watu wanafocus sana na huyu mtu kuresign. Mimi nadhani kuresign hata sio issue. Kuresign sio issue. Kuresign ni kama unaambi, yani ni kama jamaa ashamaliza kazi anaenda nyumbani. Ni kama kuretire. Kwa sababu tayari ni mtu ambaye kama ni pesa ametengeneza, I'm 100% sure kama ni pesa ametengeneza vizuri sana. But now how many times tutakuwa tunaona viongozi wanafanya makosa, then the only option ambayo huwaga tuko nayo ni mtu aresign. Mbona hatua isichukuliwe? And let me tell you one thing about punishment. Unajua punishment huwa inaleta uoga kwa watu ambao wanaweza wakafanya the same same thing ambayo imefanyika au Lagat amefanya. So at the end of the day, kwa upande wangu mimi siwezi nikafocus sana kwenye kuresign. Naweza nikafocus sana number one, kujua ukweli. Number two, kumchukulia hatua kama ni kuwekwa ndani kwa muda fulani. Hata sio fine, mambo ya fine sio na huyu mtu ni kuwekwa ndani, anawekwa ndani. Akiwekwa ndani, kuna watu ambao wanaweza wakawa wanatamani au wanaweza wakawa wanafikiria kufanya hivi vitu ambavyo jamaa anafanya. Trust me. Mwisho siku what will happen ni kwamba usipomchukulia hatua, mtu mwingine pia atakuja tu afanye the same same thing. Ni sawa na hata ufisadi. There is no way Mithika Linturi atatuuzia fertilizer fake, then hela ametumia, then the only thing we can do ni kuresign. Hachukuliwi hatua. Sisi hatuchukulii watu hatua nchi yetu. I think that's where the problem is. Hiyo punishment ambayo inatakiwa kuwa ndo haipo. Kama ingekuwa hiyo punishment, I think hawa watu wange slow down when it comes to these things like sijui kuabduct watu na nini. Watu hawangekuwa wanafanya hivyo vitu. But lakini kwa sababu Kenya ni sehemu ambapo unaweza ukaingia uibe, utoke tu, mambo yanaenda vizuri. Unaweza ukaingia sehemu ukaua, wewe utaresign tu. Kuresign sio issue. Issue ni mtu anatakiwa kuchukuliwa hatua. So serikali ya Ruto ijipange. Kwa hii hawatoboi. Na kama akinyamazia, then I think kitu ambacho kinamgoja hapa mbele itakuwa ni vigumu sana kwa upande wake kusema kwamba haya jamani, mambo yanaenda vizuri. Mambo hayatamuendea vizuri. Hiyo anatakiwa kusubiri aone. So wacha tusubiri tuone. Inasemekana kwamba uchunguzi bado unaendelea. Hata nashangaa ni uchunguzi gani inaendelea. Wangekuwa washatuambia majina ya ma DCI. Lagat mwenyewe atuambie alituma kina nani. Ya, atuambie alituma kina nani waende wamchukue kijana. Mambo ya watu wengine wanataka kumharibia Ruto. Hakuna mambo ya kumharibia Ruto. Hakuna mtu ambaye anamharibia Ruto jina hapa. What's happening ni kitu kimefanyika, Lagat amehusika, mtu ameuawa na kifo chake kidogo hakieleweki. Hiyo kwanza, hiyo split ambayo tayari inaonekana kwenye idara ya ulinzi tells you a lot. Inatakiwa kukuambia vitu vingi sana. So watu msinunue kitu kingine. Sijui witness walisikia nduru, achaneni na hizo stories za witness. Hakuna witness alisikia. Ni hizo, ni bado wanaendelea kujaza jaza vitu ili vitu viingiane, lakini no, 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 we won't accept that. Yes, this time round hii ni noma.
Hii ni noma, wamezoea kufanya hivyo vitu, lakini this time round inakuwa tofauti kidogo. Alafu next time mkitafuta watu wa kuua au wa kunyanyasa au kupiga mtu ili mpate information, shauri yenu. Mtu atakuja kupigwa kufe, alafu watu wanajua ni wewe ulimchukua. Haya, shauri yenu. Mmejifunza kwa hii. Achaneni na watu. Fuateni process nzuri ambayo inatakikana. Huko kuna koti, kuna ma DCI, kuna nini, kuna sehemu anaweza kaulizwa maswali. Ni nini mnampelekea huyu mtu Nairobi, mnamuua bure? Eh? Haya, wale ambao walikuwa hired kwenda kuua, in case kama kweli hii ni kitu ambacho kilitokea, mtuambie. Tunataka kujua ni akina nani ma DCI hawa. Huyu dereva wa Langat pia ajichunge sana. Kwanza dereva wa Langat ajichunge. Na mimi namwambia kwa sababu gani? Kuna siku spokesperson wa zamani wa polisi anaitwa Charles alisemaga kwamba unajua watu ambao wao mara nyingi wanatumwa kwenda kuua huwa wanauawa pia, ndio upoteze evidence, kwa sababu naye akilipuka itakuwaje? So hapa dereva tunaambiwa kuna uwezekano alikuwa. Sasa kama aliona, alishuhudia kila kitu, then tutafanyaje? Anyways, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.